Ndugu zangu katika imani, tadabbaru hadhihi alayata, naomba muzingatie na mutie kwenye akili zenu na ufahamu wenu aya ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anamwambia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, waqul, sema Muhammad, liibadi, kwa waja wangu, kwa viumbe vyangu, yaqulu allati hiya ahsanu, wayaseme maneno yaliyokuwa mazuri. Muhammad, na kutuma waambie waja wangu, waambie waumini, waambie Waislamu waweze kuzungumza maneno yaliyokuwa mazuri. Inna shaitana yanzaghu bainahum, hakika ya shaitan ndiye mwenye kutengeneza chuki na uadui katika nyoyo za wanadamu. Shaitan ambaye kwamba mimi na wewe hatumuoni, ndiye ambaye anayetengeneza chuki, anayetengeneza mabalaa, anayetengeneza fitna baina ya nyoyo zetu sisi wanadamu katika maisha tunayoishi. Inna shaitana kana lilinsani aduwwan mubina. Allah anasema hakika ya shaitani kwa huyu mwanadamu ni adui ambaye yupo wazi, ni adui ambaye katangaza vita mbele ya wanadamu kama hawa. Na vita hivi amevitangaza wapi? Mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, pindi aliposema hakika nitawapoteza waja wako wote Allah, isipokuwa wale waja uliowatakasa, wale uliowasafisha. Lakini wale wenye kujisafisha wenyewe lazima nifanye juu chini niwapoteze wanadamu hao. Na ndio maana anaitengeneza chuki baina ya wanadamu. Lengo ni nini? Afikie kwenye lengo lake la kumpoteza huyu mwanadamu. Unaswali lakini una chuki na ndugu yako fulani. Unatoa zaka lakini hauzungumzi na ndugu yako fulani. Unafunga lakini hauelewani na mzazi wako fulani. Wewe mwenyewe waona unayoyafanya ya kheri yote yale yatakupeleka peponi, kumbe inakuwa ni chanzo na sababu ya ule ulimi uliotengeneza uadui na chuki baina ya watu, yote yale yasionekane mbele ya Allah, ukawa unakwenda kuusalimia moto wa Jahannam. Kaangalia Suratul Isra aya nambari 53. Waqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, na amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, inna shaitana, hakika ya shaitan. Sikiliza vizuri maneno haya. Watu wengi wanafikiria ya kwamba dhambi ambayo inasambaratisha amali zote tunazozifanya za kheri ni dhambi ya ushirikina peke yake. Lakini hebu sikiliza, kuna dhambi gani nyingine ambayo ukiifanya amali zako hazionekani chochote mbele ya Allah? Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, inna shaitana, hakika ya shaitani, kad aisa an ya'budahu almusalluna fi jazirati al-arab, amekata tamaa na amepoteza matumaini watu wa visiwa vya Kiarabu kwenda kumwabudu, maana yake kufanya ushirikina mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sheitani amekata tamaa hiyo kabisa. Lakini sheitani huyo yuko na silaha moja. Ipi silaha yenyewe? Fitaharishi bainahum, katika kutengeneza chuki na uadui baina yao kwa kupitia kiungo kinachoitwa ulimi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ulimi huu ambao unajua testi mbalimbali za vyakula, vinywaji, starehe mbalimbali, ulimi huu ambao unaiona ni nyama ndogo imehifadhiwa na kufichwa, ulimi kama ule, kumbe ulimi huu una uwezo wa kukusababishia wewe na mimi ukaenda kuharibu matendo ambayo tunayoyafanya ya kheri kwenye ulimwengu huu. Hadithi imepokewa na Imamu Muslim Kwa nambari 2812. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 1651. Hal alimtum al'an, je, ndugu zangu mumefahamu kuanzia sasa ma hiya wadhifatu shaitani al-kubra, ni kipi cheo cha sheitani ambacho ni kikubwa? Lamma aisa min ashirki, pindi alipokata tamaa na ushirikina, intakala ila a'dhami ma qad yadurru bani adama ba'da shirki, amehamia katika kitu ambacho kitakwenda kumfanyia mabaya zaidi mwanadamu kuliko hata ushirikina wenyewe. Ala, jueni na kutanabahi, wa huwa taharishu billisani, nayo hatari yenyewe ni pale mwanadamu anapokwenda kutengeneza chuki na ugomvi kwa kupitia ulimi wake. Lianna taharisha, kwa sababu unapotumia ulimi, kwa sababu unapozungumza kupitia maneno yako haya, yufsidu jamia alibadat, inakwenda kuharibu ibada zote mwanadamu anazozifanya. Fala yabqa laha athar, haiwezi kubaki athari yoyote katika mwanadamu huyo. Sio mimi ambaye nazungumza, shekhe, mimi nanukuu maneno ya Allah jalla fi ulah na maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.